Sasa ni wakati mzuri ambao tunaenda kula chakula kizuri ambacho ametupikia baba yetu mpendwa tunayempenda sana. Tunaamini tunaenda kusikia kitu kizuri kutoka kwa Bwana. Tuko tayari? Basi unaweza kupiga makofi, vigelegele, miluzi wakati baba yetu anasogea mbele. Haleluya! Haleluya! Amen.
Wewe ambaye unaelewa ya kuwa kuna something may happen, achana na yule ambaye hajui chochote. Lakini you feel the presence of God. Wewe unatakiwa umshangilie Bwana zaidi.
Amen.
Oh. Hallelujah. Can you shout hallelujah? Oh. The glory of God iko hapa. Sijui kama naongea na watu sahihi. But there is a glory in this room. There is glory in this place. Hallelujah. Hallelujah. Oh, kuna mtu usubiri baadaye uombewe. Right now katika utukufu unapona. Right now katika utukufu unawisha tena. Oh, keti, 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 keti. Baba, ninakushukuru kwa sababu maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yamepata kibali mbele zako na mbele za watoto wako. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Hallelujah. Neema ya Bwana ni nzito hapa, kubwa sana kutusaidia. Sometime ukienda madhabahuni na ukiona madhabahu imekukaribisha, uwepo wa Bwana wenyewe umejaa, haupati shida kuhubiri. Ukiwa mhubiri ndio utaelewa kwa kuna siku unaona ngoma ngumu, anga ikusapoti wala ardhi haikusapoti, lakini ukiona anga imekufungukia. Kwa hiyo leo please be ready, kuwa tayari, kwa sababu leo kuna kitu kinaenda kutokea katika maisha ya mtu mmoja wapo. So naomba nilitumie lisali moja langu vizuri. Saa 5 kamili utakuwa umeondoka hapa. Isaya sura ya 56 mstari wa 7, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Sema, na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Sema tena. Sema, nitafurahishwa katika nyumba ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu. Kwa lugha rahisi, sadaka zako utakazozitoa katika madhabahu ya Bwana zitaenda kukubaliwa. Sadaka zako za michango zitakubaliwa. Dhabihu zako zitakubaliwa. Nasema zitakubaliwa. Ningekuwa mimi ningesema amina kubwa zaidi. Hamna kitu kibaya kama sadaka yako kukataliwa. Si mnamkumbuka Kaini, eh? Dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Katika nyumba ya sala Mungu anataka kufurahishe. Hautakiwi kuomba tena kwa ugumu, kwa sababu maombi sio magumu. Kuna watu hapo hata kufungua kinywa huwezi kwa sababu umeona maombi ni magumu. Lakini Biblia inasema nitawafurahisha katika nyumba yangu ya sala, nyumba ya maombi. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya nini? Ya sala. Nyumba ya Mungu haitaitwa nyumba tu ya kuja kucheza, kurukaruka na kuondoka. Itaitwa nyumba ya sala. Nyumba ya sala. The place where people they sacrifice their prayers. Mahali ambapo watu wanadhabihu maombi yao. Ujue maombi ni dhabihu.
Alafu Mungu anatuma malaika wake waliobeba chetezo, wanayachukua wanayachanganya na uvumba, wanachanganya na moto, alafu yakishuka chini yanakuwa radi, yakishuka chini yanakuwa umeme, yakishuka chini yanapindua falme. That is what Bible saying katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba nitawafurahisha watu katika nyumba ya sala. Habari ni kwamba kuanzia leo watu wataingia kwenye hii nyumba na watafurahishwa na Bwana. Hata kama huwezi kuomba, ukiingia humu from today I tell you, utaanza kuona tu ya kwamba na mimi naomba, hata kama hujawahi kuombaga, hata kama umeokoka leo. Oh ma, sijui kama naongea na watu sahihi. Nitawafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Nitawafurahisha. Nitawafurahisha. Kwa sababu nyumba yake hiyo itaitwa nyumba ya sala. Mungu hataki wewe uswago kwenye kuomba. Ujue Biblia, moja ya kitu ambacho unatakiwa kufanya kila siku, namba moja ni furaha, alafu namba mbili ni maombi. Ombeni bila kukoma. Furahini katika Bwana siku zote. Kwa hiyo maombi na furaha ni vitu ambavyo havitakiwi kutengana. Ukiona unaomba, unapambana ku breakthrough katika maombi, bado hujakaa katika nyumba ya sala. Na hujawa nyumba ya sala. Kuna kipindi ukishasema hallelujah, you see the breakthrough, unaona mbingu zimefunguka. Sio ndio unaanza kila siku najitakasa dhambi ninazozijua na nisizozijua. Utakaso unakuwa mwingi sana, ni kwa sababu there is no breakthrough. Na unajitakasa bado, lakini bado hupati mpenyo. Bwana kanituma, nyumba yake itakuwa nyumba ya sala, na Bwana atawafurahisha katika hiyo nyumba. Kama ni wewe ambaye Bwana atakufurahisha, ungesema amina nzuri. Hey! Hey. Nikiwa naongea haya maneno, kuna watu wataanza kufurahi, na watu wakianza kufurahi wataanza kuomba hata kabla mimi sijamaliza. Wataanza, kuna mtu kinywa chako kitaanza kucheza cheza, kwa sababu Mungu anakugeuza kuwa nyumba ya sala. Na nyumba ya sala sio ngumu, anasema nitakufurahisha. Glory, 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 glory. Hey! Leo nasikia uamsho wa watu kuomba humu ndani. Hata kama hujawahi kuomba, leo ndimi zako zitatoa cheche za moto, because God is about to make you the house of prayer. Am I talking to somebody? Mimi nasikia tayari mbingu zimefunguka. Usijizuie. Ukisikia ndani yako kuomba, unatakiwa uendelee tu. Usisubiri ya kwamba there is a moment ambayo nitasema inuka uombe, kwa sababu tayari mimi naona neema ya maombi imeachiliwa hapa. Am I talking to somebody? Biblia inasema hawezi kukuleta katika mlima wake mtakatifu bure. Atakufurahisha katika nyumba ya sala. Atakufurahisha. Atakufurahisha. Hauwezi ukaja kanisani ni kama vile uko kwenye biashara, huku kugumu na nyumbani uwe kugumu. No, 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 no. It doesn't work like that. Lakini today I'm decree and I declare. Kuna watu leo mtageuza kuwa nyumba ya sala. Utashangaa miguu yako inacheza cheza. Utashangaa tumbo lako linatikisika. Utaanza kufungua kinywa chako na kumpazia Bwana sauti ya ibada. Hey! Am I talking to somebody here? Nyumba ya Bwana inatakiwa iwe nyumba ya sala. Inatakiwa iwe nyumba ya manukato ya maombi. Na wewe ndiyo nyumba yenyewe. Biblia inasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haujui ya kuwa Roho Mtakatifu anaomba ndani yetu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kama mwili wako ni hekalu, ni nyumba ya sala. Kama Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia kuomba, kwa nini unashindwa kuomba? Leo nimekuja kukufurahisha, maana Bwana ameniambia kwamba naenda kuwafurahisha watu wangu na wataomba. Usiseme siwezi, atakusaidia udhaifu wako. And you will pray. Kuna mtu una mzigo wa familia lakini huwezi kuomba kwa ajili ya familia. Kuna mtu unatamani ubadilishe kitu fulani katika maisha lakini kinywa chako kimekamatwa. Leo vinywa vyote vilivyokamatwa vinaenda kuachiliwa katika jina la Yesu. I untie your tongue in the name of Jesus. Na kifungua kinywa chako katika jina la Yesu.
Usiseme ya kwamba maombi kuna wana maombi kanisani. Everybody is a prayer. Everyone, kila mmoja ni mwombaji. Unasema pastor, hiyo imekaaje? Ngoja nikwambie, kama unasema mimi ni mfanyabiashara mkubwa, unahitaji maombi makubwa. Am I talking to somebody? Kwa sababu wako watu wengi wanaitazama hiyo biashara yako kwa hila. Unahitaji new grace ya prayer ili kukava biashara yako. Kama unasema Mungu aniinue kwenye huduma, unahitaji nguvu kubwa sana ya maombi ili ukae kwenye hiyo huduma. Na ndio maana Biblia inasema wakati Yoshua anaenda kupigana vita na Amaleki, ilibidi Musa anyanyue mikono na kuomba, Huri pamoja na Haruni wakimtegemeza. Hakuna kuinuliwa bila kuwa na nguvu ya maombi. Am I talking to somebody? Ninaongea na mtu mmoja. Ukisema kwamba ngoja nikwambie, si hapa tumenunua magari. Uliponunua magari umeongeza maadui ambao hukuwajua. Kuna watu walikufurahia kwa sababu ulikuwa huna kitu. Kuna watu wanakufurahia kwa sababu unakula mlo mmoja. Kuna watu ni marafiki zako kwa sababu una nguo moja tu, una kitenge kimoja. Ukishaanza kuongeza makabati ya viatu, makabati ya nguo, marafiki wanakuwa maadui. You need to pray. Am I talking to somebody here? Ninaongea na mtu mmoja. Leo kuna mtu utapokea neema ya kuomba kwa sababu Mungu anataka kuwainua. Hamwezi kuinuliwa juu alafu mkakosa nguvu ya kutunza kuinuliwa kwenu. Mungu akubariki sana. Kwa sababu ngoja niwaambie kitu kimoja. Ni rahisi sana Mungu kukuinua, lakini ni ngumu sana kutunza, kumaintain kuinuliwa kwako. Na kumaintain kuinuliwa kwako unahitaji kumaintain kupitia maombi, sala, dua kila mara. You need it. Sijui kama unanielewa. Sasa watu wengi hapa, Mungu niinue, Mungu niinue. Mungu akikuinua unaweza kutunza hicho ulichoinuliwa. Yamkini baada ya kununua nyumba au kununua kiwanja ndo wachawi wameanza kukusakama. Kabla una kiwanja haukuwa na maadui, kabla una nyumba haukuwa na maadui, kabla hujazaa haukuwa na maadui. Walipoona una mtoto mzuri wakasema tutamchinjilia mbali, tutamkosesha amani na yeye, tutamkosesha furaha. Kwa nini kila siku anapendeza na mume wake wamevaa sare sare? Tunataka tuivuruge hiyo ndoa. The more Mungu anakuinua, the more you need to pray. Mungu anataka kukufanya wewe kuwa nyumba ya sala. Wewe uwe nyumba ya sala. Nataka niongee na mtu mmoja hapa. Unajua unatamani kwenda juu sana, lakini unahitaji nguvu ya kukushikilia ukiwa juu. Ngoja nikwambie, kuna kanuni inaitwa kanuni ya mvutano, gravitational force. Hii kanuni ya mvutano, ukienda juu lazima ushuke. Hii ni kanuni. Ukipaa juu, hata hapa nikirusha kitu juu kitashuka chini. Mimi sinahitaji neema ya kunifanya nikae kule juu ili niweze kumaintain na kuichallenge gravitational force, kanuni ya mvutano. Sasa watu wengi, Mungu niinue, niinue, niinue. Mungu anasema nitawainua wanao nguvu ya kushika kuinuliwa kwao. They have power to maintain their glory. Wanayo nguvu ya kutunza huo utukufu. Am I talking to somebody here? Mungu anataka kufanya kuwa nyumba ya sala leo. Sio uje tu hapa kanisani, lakini wewe ndio nyumba ya sala. Ukikaa ndani yako unasikia kuomba. Ukienda kazini, kama kuna mtu amekuja na hela fake, hela bandia, chuma ulete, kinywa chako kinaanza kucheza cheza na mtu anaanza kusikia ndimi za moto anakimbia. Umekaa na mganga kwenye daladala anahama city. I need you to become like a fire, like a thunder. Biblia inasema Mungu amewafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Mungu leo akugeuze kuwa mwali wa moto. Nasema leo akugeuze kuwa mwali wa moto. Sema mimi ni nyumba ya sala. Mimi ni nyumba ya sala. Ngoja nikwambie, kokote kulipokuwa na madhabahu kulikuwa na dhabihu. Na walipotoa dhabihu, Mungu alishusha moto ili kuikubali dhabihu. Ngoja nikwambie, we provide the sacrifice, God provides the fire. Sisi tunatoa dhabihu, yeye anatoa moto ili kuchoma dhabihu, ili moshi uende juu kama uvumba au pokee. Kwa hiyo what you need, you need to sacrifice your time. Tunaomba wakati ambapo mambo ni mazuri, wakati mambo ni mabaya. Tunaomba wakati tunapendwa, wakati tunakataliwa. Tunaomba tukiwa chini, tukiwa juu. Tunaomba tukiwa maskini, tukiwa matajiri. Tunaomba tukiwa watumishi maarufu, tukiwa hatuna umaarufu. Tunaomba tukiwa na GPA kubwa, tukiwa na low GPA. We pray always. Tunaomba wakati ndoa ina amani, ndoa haina amani. Tunaomba wakati mahusiano yanachanua na wakati mahusiano yananyauka. We pray always.
We pray always. We pray always. Tunaomba wakati watu wanatushangilia na wakati watu wanatuzomea. Tunaomba all the time. Wakati vitu vimekufa na wakati vitu vina uhai. Tunaomba always. Wakati wa kiangazi na wakati wa masika. Tunaomba always. Hatunyamazi kuomba, maana imeandikwa ombeni bila kukoma. Am I talking to somebody? Wewe ni nyumba ya sala. Wewe ni nyumba ya sala. Mungu anataka watu ambao ni nyumba ya sala. Watu ambao atawapa alarm, atawapa kitu, taarifa ndogo ya rohoni afu ataichukua kwa ukubwa. Watu ambao wanaweza kuigeuza Dodoma ng'ong'ona juu chini. Watu ambao kwa neno lao ng'ong'ona inasikia. Kwa neno lao ujasi inasema ndio. Kwa neno lao kule kijijini kwenu watu wanajua kwamba yuko mtu wa Mungu huko mjini. Kuna kitu kinatokea kule. Ngoja nikwambie, is until you are a prayer warrior then you will have power to influence. Hauwezi ukashawishi chochote katika ulimwengu wa roho kama huna nguvu ya maombi. Unaweza kushawishi watu huku chini kama una pesa, lakini kama huna nguvu ya maombi huwezi kumshawishi mtu rohoni. Kwa kuwa hata kupata kibali mbele za mtu unahitaji kuingia ndani ya moyo wake. I don't know if I'm talking to somebody here. Am I talking to somebody? Na ndio maana Mungu kabla ya kuambia wana wa Israeli wavuke mto Yordan, aliwaambia wafunge siku tatu. Wasile chochote, wajitakase, waombe ili wapate neema si tu ya kuvuka, ya kutamalaki ile nchi ya ahadi. Wakati Ezra anataka kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya uhamiaji na kule Uajemi na kwenda katika nchi yao, Biblia inasema wakaomba wafunge siku tatu, wasile wasinywe, ili Mungu awape msaada. Wakaambia mfalme, hatuhitaji jeshi lako, hatuhitaji chochote, Bwana ataenda na sisi, lakini ataenda kwa njia gani? Ataenda kupitia maombi yetu. Wakaomba kabla ya kuvuka ule mto wa Ahava, wakaomba, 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 wakaanza kupita mji wa kwanza, hakuna aliyewazuia. Mji wa pili hakuna aliyewazuia. If you are a prayer, nobody will stop you. Ukiwa muombaji hakuna atakaye kuzuia. Unajua habari za Esther, mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni malkia. Nakwambia malkia alikuwa na kila kitu nyumbani, alikuwa na wafanyakazi, alikuwa na chakula kwenye friji, alikuwa na kila kitu cha kumheshimisha. Lakini siku moja Mordekai akamwambia Esther, umeujia ufalme kwa majira kama haya, lakini usipotuokoa Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine. Biblia inasema Esther akaagiza Wayahudi wote wafunge siku tatu, na yeye mwenyewe akafunga, wafanyakazi wake wakafunga muda wa siku tatu. Biblia inasema Mungu akampa kibali cha kuingia kwa mfalme kinyume na taratibu. Watu wanaoombaga wanaingia kinyume na taratibu. Watu wanaojua kuomba hawawezi kuzuiliwa. Watu wanaojua kuomba wanaupindua ulimwengu. Watu wanaojua kuomba wanaweza kufanya mageuzi. Your silence activated demonic operation. Ukimya wako unachochea kazi za kipepo na kazi za giza. Don't be silent. Shetani akifanikiwa kukuweza, cha kwanza anafunga nguvu ya maombi. Ukiona wakati wote nguvu ya maombi imefungwa, ujuage kuna shambulizi linaenda kukupata siku si nyingi. Ukiona kuna nguvu ya maombi ndani yako, ujue kuna neema inakuja. Kwa sababu Mungu kabla hajakuletea chochote huwa anakuletea neema. Neema ya maombi. Alafu ndo anakuletea udhihirisho wa vitu vingine ili uweze kumaintain vile vitu na uweze kupambanua. Kuna mtu kwa sababu umeacha kuomba, hata Mungu anaweza akakupa mume usimuone kama ni mume wa maana. Usione kwamba huyu ni mume wa kunioa, kwa sababu wewe una interest zako na mwanaume mwingine. Lakini neema ya Mungu ikija ndani inafungua macho yako. Unasema no matter what, hata kama hisia zangu zinakataa, lakini roho yangu inakubali. Sijui kama mnanielewa watoto wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema nitawafurahisha katika nyumba ya sala. Ngoja nikwambie, kanisa likiomba kuna mambo yanatokea. Kuna mambo yanatokea. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ngoja nikimbie haraka haraka, afu nataka tukaombe mahali hapa. Kuna kitu leo kinaenda kuzaliwa katika maisha ya mtu mmoja. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Akaona ya kuwa imependeza Wayahudi, Akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Biblia inasema panapo majira kama yale yale. Misi Herode, kuna wakati ukifika huwa anasikia kuwaua watakatifu. Kuna mambo huwa yanajirudia kwa wakati hata katika maisha yako. Panapo majira ya mwezi wa 5 kuna jambo linatokea. Tulimsikia pasta. Panapo majira ya mwezi wa 4 kwenye ukoo wenu kuna jambo linatokeaga. Panapo majira karibu na mtihani kuna hali huwa inakupata. Panapo majira ya kuinuliwa kuna tamaa ya mwili huwa inakushika. Panapo majira na adui anayasubiria yale majira. Hiyo inaitwa spiritual pattern. Kuna pattern zimekaa zinakusubiria, zunguka, tunakusubiria haya majira. Tutakumaliza tu. Biblia inasema Herode alikuwa amemuua Yakobo. Alikuwa amemuua ndugu yake Yohana kwa upanga. Kwa hiyo yale yale majira alivyoona na akaona kwamba kipindi kile nilivyomuua watu walifurahi. Roho ile ile ikamvaa Herode tena, akasema ua tena. Kuna mtu mmoja anaitwa Petro, ua. Biblia inasema akamkamata akamweka gerezani ili kesho amuue. Biblia mstari wa 4 unasema alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani. Aha, tusome wote hapa nalo, 1 2 3. Gerezani, ehe. Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa linavyoomba, kuna mmoja wetu atakuwa yuko gerezani lakini anatoka kwenye hilo gereza. Yamkini kuna mtu katikati yetu yuko kwenye gereza la madeni, gereza la vifungo vya giza, mtu ana gereza la kuachwa, la kukataliwa. Lakini kanisa tukiomba, tukiacha kusemana, tukiacha kusengenyana, wamama mkiacha ndimi zenu kupiga stori za uzushi, tukiamua kuomba, nataka kuambia hakuna mtu katikati yetu atakaa kwenye gereza. Hakuna. Hakuna. Hakuna, hakuna. Ila mmebadilika, mmeacha njia ya kanisa, njia ya Bwana, na mmefuata njia zenu wenyewe. Biblia inasema kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kwa ajili, mimi alikuwa analitaja jina la Petro tu. Kanisa liliomba kwa juhudi. Liliomba kwa juhudi. Liliomba, lilibeba mizigo ya kwamba tunamwombea mtu fulani hadi asimame. Yule mama hatutamsema tena. Tunajua kweli ni kivuruge kanisani, lakini Mungu anaweza kugeuza vivuruge wakawa watumishi wa Bwana. Tunaliita jina lake, tunalikomandi katika ulimwengu wa roho, tunaugeuza moyo wake, tunautengeneza, atakuwa mtu mzuri. Kanisa likaomba kwa juhudi. Sitaki kuambia huko mbele, Biblia inajua, mnajua kilichotokea. Bwana akatuma malaika. Wakati sisi tunaomba hapa huwezi kujua kinachoendelea. Bwana anatuma malaika nyumbani kwenu. Bwana anatuma, sijui kama naeleweka. Bwana anatuma malaika kwenye biashara. Bwana anatuma malaika kwenye masomo yako. Nenda mstari wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha, akasema ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Kuna maombi ya mtakatifu mmoja yatasababisha malaika achochewe na Bwana aende Oh mama, mama, I don't know if I'm speaking to somebody. Nataka nikwambie maneno yako ya kejeli hayawezi kumsaidia. Kumsengenya hakuwezi kumsaidia. Kusema huyu nampaga hela ya mtaji anakula hakuwezi kumsaidia. Kuna fuse haiko sawa katika ulimwengu wa roho. Na ni maombi peke yake inaweza kurekebisha hiyo fuse. Ni maombi peke yake inaweza kufanya wire link katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu ngoja nikwambie, kuna watu unaona kama wanapiga shoti maisha yako, shoti familia yako. Ni kwa sababu wiring haiko sawa sawa. Ni maombi yanaweza kusuka wiring ikakaa sawa sawa, umeme ukapita sawa sawa, feni zikawaka sawa sawa, busara ikaonekana sawa sawa, hekima ikaonekana sawa sawa, utashi wa mtu ukarudi sawa sawa, dhamiri yake ikaushwa sawa sawa. Ni kwa sababu kuna mtu mmoja ameomba. Prayer never fail. Maombi hajawahi kushindwa. Nataka nikwambie hajawahi kushindwa. Kama ameshindwa jaribu tena utashinda. Kama unahisi ameshindwa jaribu tena utayaonea matokeo. Am I talking to somebody? Biblia inasema malaika akamwambia ondoka upesi. Kuna mtu leo tutaomba kule nyumbani kwenu ataondoka upesi. Wale watoto waliokukataa wataanza kukubali. Yale mazingira yaliyokukataa yataanza kukubali. Tumechoka kuwasema, tumechoka kuwazodoa, tumechoka kuwasengenya. Leo tunabadilisha. Leo tunaanza kuomba neema kwa ajili yao. Leo tunaomba baraka kwa ajili yao. Leo tunaomba wainuliwe tena. Malaika akasema amka upesi.
Upesi, ondoka, ondoka. Ngoja nikwambie, tutaomba hapa. Kuna msukule mmoja umewekwa chini ya kivungu cha bibi mmoja hapa Ng'ong'ona. Atachomoka kwa sababu ya maombi yetu. Atachomoka. Kuna mtu amechimbiwa kaburi, amepangiwa tarehe ya kufa. Lile kaburi litaenda kumzika aliyolichimba. Because there is somebody who pray in the name of Jesus. The Bible said, malaika akasema ondoka upesi. Minyororo yake ikafanya nini? Minyororo yake ikafanya nini? Minyororo yake ikafanya nini? Biblia inasema minyororo yake ikamwanguka mikononi. Ujue kuna watu wamefungiwa nila. Biblia inasema kwamba tusifungiwe nila na wasioamini. Lakini Biblia inazungumza wazi ya kuwa kwa kutiwa mafuta nila zitavunjika. Kuna watu wana nila, wanatamani waende njia hii, lakini nila inawapeleka huku. Wanatamani wamtumikie Bwana, lakini mizimu ya ukoo inasema njoo huku. Wanatamani wao watumishi wa Mungu, lakini ule uchawi uliofanyika tangu wanazaliwa unamvuta sehemu nyingine. Leo ninatangaza katika jina la Yesu, hiyo minyororo inaenda kukatika katika jina la Yesu. Am I talking to somebody here? I provoke your spiritual realm. Ninapoongea hivi kuna mashetani kwenye ulimwengu wako wa roho yanaanza kukimbia. Ninasema yanaanza kukimbia. Kama ni wewe unaamini ungemshangilia Bwana, maana you'll never be the same again. Glory be to God. Am I talking to somebody? Nasema naongea na mtu mmoja. Kanisa linapoomba, maombi ya watakatifu yanafichua hazina zilizopo ndani ya watu. Kuna mtu ndani yake ana hazina. Kuna mtu ndani yake ni mtumishi wa Bwana, lakini ana kifuniko cha uzinzi, ana kifuniko cha tabia mbaya tu, ana kifuniko fulani kimemkalia. Lakini kanisa linavyoomba, ile hazina iliyo ndani ya huyo mtu inaanza kutokeza. Mnaanza kushangaa mtu anaanza kuwa anatabiri kanisani. Unaanza kushangaa mtu anasema Bwana amemuonyesha hili. Mnaweza mkasema inawezekanaje? Lakini kuna kifuniko kimeondoka kwa sababu kanisa liliomba. Kwa hiyo maombi ya takatifu yanafichua hazina zilizoko ndani ya watu. Wakorinto wa pili 4:7. Wakorinto wa pili 4:7. Kimbia haraka. Biblia inasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si ya kutoka kwetu. Biblia inasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Sisi wote ni udongo, sisi ni mavumbi na mavumbini tunarudi. Lakini dhahabu haipatikani angani, dhahabu inapatikana kwenye udongo. Kila madini unayoona, Tanzanite haipatikani kwenye bahari, Tanzanite inapatikana kwenye udongo. Sisi ni udongo na ndani yetu tuna hazina. Ndani yako una madini, ndani yako una utukufu, ndani yako kuna baraka, ndani yako kuna ukuu. Nataka nikwambie hata kama wewe ni udongo, lakini ndani yako Mungu ameweka investment. Hakuna madini yanayopatikana kwenye hewa, hayapo. Yote yanapatikana kwenye udongo. Na wewe ni udongo, mimi ni udongo. Sisi ni udongo. Mungu amewekeza vitu ndani yetu. Mungu amewekeza hazina na shetani ameziona, ndio maana amekupiga na ndio maana amekupandikizia matabia yasiyotokana na Mungu. Unajitahidi kufurukuta, lakini zile tabia zinakushikilia. Lakini leo tutaenda kuomba. Nataka nikwambie ya kuwa kuna jambo linaenda kutokea. Kuna watakatifu hazina zao zinaenda kuchipuka ndani. Wanaanza kujikataa yale maisha. Wanasema mimi kuanzia leo sio mzinzi. Yule sponsor aniache, nimeshajitambua mimi ni mwana wa Mungu. Because there is somebody who pray. Hatuwezi kuishia kuwatenga watu kanisani. Tutatenga kanisa zima, tutamaliza. We need to pray. Kwa sababu sio wao. Mtu mwingine mzuri anampenda Mungu, lakini mkuu wa anga la Ng'ong'ona la Ujasi la Yudom linachochea uzinzi. Kwa hiyo nashangaa yeye hapendi uzinzi, lakini mkuu wa anga ile eneo anajitahidi kujibalance, anashindwa. Kwa hiyo tunavyoomba tuna provoke mkuu wa anga, anaweza kuachilia hao watu katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 42:22, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamenaswa kwenye mapango, hakuna okoaye wala hakuna asemaye rudisha. Hawa ni watu kabisa, ni watu wa Mungu. Tunaona wanatembea, tunaona wanaishi, tunaona wanakuja kanisani, lakini wameibiwa. Kumbe mtu anaweza akatembea lakini ameibiwa. Ufahamu wake umeibiwa, macho yake yameibiwa, akili yake darasani imeibiwa, nyota yake ya biashara imeibiwa. Yeye mwenyewe anajiona yuko sahihi, lakini kinywa chake ambacho kinamfanya apate kibali kimeibiwa. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Unaweza ukawa hapa tuko naye hapa, lakini wewe halisi uko kwenye shimo moja huko Meru. Wewe halisi uko kwenye shimo moja huko Geita Katoro.
Hawa watu wamenaswa kwenye mashimo, wamefichwa katika nini? Magereza. Magereza. Tumeona mfano wa Petro, amewekwa gerezani. Lakini kumbuka Petro, Biblia inasema nitalijenga kanisa langu kupitia Petro na malango ya kuzimu hayatalishinda. Mtu ambaye Mungu amemkabidhi kanisa ndio mtu anaenda kufungwa na anaenda kuuliwa kwa sababu tu Herode alikuwa amependa tu, majira yamefika, anasema nataka niue kama nilivyomuua yule ndugu yake mwingine. Watu wamewekwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wanawindwa usiku na mchana, wala hapana aokoae, wala hapana asemaye rudisha. Ngoja nikwambie, mimi na wewe ni watendakazi katika Bwana. Sisi ni silaha ya vita ya Bwana. Sisi ni lungu la Bwana. Sisi ni mishale iliyosuguliwa sana na kuweka katika podo la Bwana. Kupitia sisi Mama, mama, I don't know if I'm speaking to somebody. I don't know if I'm speaking to somebody. Kwa hiyo hawa watu wana vitu vizuri lakini vimefichwa mashimoni. Wana vitu vizuri lakini vimefichwa mapangoni. Biblia ninayosoma vizuri siku moja inasema ya kuwa Paulo na Barnaba na wazee walikuwa wakiomba, na baada ya kuomba Paulo alikuwa anajiona ni mtu wa kawaida, Barnaba ni mtu wa kawaida, lakini Biblia inasema Roho wa Bwana akashuka akasema nitengeeni Paulo kwa ajili ya kazi ya utume. Mimi si Paulo hakujua yeye ni mtume, alijua tu ni mtumishi wa kawaida, lakini kanisa lilivyoomba Bwana alisema. Tunavyoomba Bwana atasema. Kuna mtu hapa kanisani sio wa kawaida, anatakiwa atengwe kwa ajili ya kazi fulani, atengwe kwa ajili ya kazi fulani, aanze kufundishwa mambo fulani. Am I talking to somebody here? Maombi ya watakatifu yanavifanya vyombo visivyo na heshima kanisani kupata heshima. Biblia inasema katika nyumba ya Bwana, hiyo nyumba ya sala, kuna vyombo vyenye heshima na vyombo visivyo na heshima. Timotheo wa pili 2:20. Lakini visivyo na heshima, je, tuviache vikose heshima? Tunaweza kuvifanya vikapata heshima. Timotheo wa pili 2:20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo. Vingine vina heshima na vingine havina heshima. Maombi yatafanya asiye na heshima awe na heshima. Asiye na adabu anayelizalilisha kanisa nje na akafanya kanisa litukanwe, akageuzwa akawa mhubiri wa injili mzuri sana. Is prayer. Is prayer. Mimi siwezi kuungana na wewe kumsengenya mtu. I will pray for her, I will pray for him. Hata kama najua udhaifu wake, lakini najua maombi hajawahi kufeli. Sijui kama naongea na mtu mmoja hapa. Kwa hiyo hivyo vyombo, kuna vyombo vya dhahabu na sio tu vyombo. Ngoja nikwambie, siku moja Elisha alienda katika nyumba ya mwanamke mmoja aliyomwambia na madeni. Alafu akamwambia nenda kachukue vyombo vingi si vichache, alafu viweke katika nyumba, vifungie chumbani, alafu vinamiminiwa mafuta. Mimi si maombi tukiomba hapa kuna mafuta ya Bwana yanashuka katika hivyo vyombo. Unasema pastor anaongea nini? Biblia inasema na kanisa baada ya kusikia vitisho vilivyokuwa vinaendelea likajifungia likaomba. Biblia inasema na mahali pale pakatikiswa na nguvu za Mungu, wote wakajazwa Roho Mtakatifu na wakalihubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Kumbe tunavyoomba kuna watu wanajazwa ujasiri. Tunavyoomba kuna mtu anasema kwamba nilikuwa nasema nifanye biashara ile, lakini nilikuwa na sita sita, leo ninaenda kufanya, kwa sababu tumemwongezea ujasiri katika ulimwengu wa roho. Si tu mafundisho, maombi. Oh, maombi yanaharibu uvamizi wa adui ndani ya kanisa. Yanaharibu uvamizi wa adui. Kuna mtu mwingine ni bingwa wa kuona, sasa nimeona tu kanisa limevamiwa, haombi. Nimeona tu kuna kitu kibaya kimetokea kanisani, haombi. Mungu anakuonyesha kwenye ndoto, uombi. Toka kuwa bwana ndoto, ingia kwenye kuomba ili ufanye ndoto zako. Ngoja nikwambie, Mkristo ndo anaweza kuterminate mpango wa giza na kuruhusu mpango wa Mungu. Mathayo 21 mstari wa 12 hadi wa 13. Yesu akaingia ndani ya hekalu. Mathayo 21 mstari wa 12 hadi wa 13. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Yesu anaingia Yerusalemu kwenye hekalu, anawakuta watu wamegeuza ile nyumba ya sala kuwa nyumba ya biashara. Wamegeuza nyumba ya Bwana kuwa nyumba ya uzinzi, kuwa nyumba ya zinaa na uasherati. Wameigeuza. Yesu alichokifanya, alipindua, alipindua pindua meza. Ngoja nikwambie, maombi ndio yanaweza kupindua meza. Sijui unaelewa maana ya kupindua meza. Wale watu wa mpira wanaelewa. Mtu akiwa amefungwa goli mbili, alafu anapindua meza na anafunga la tatu. Sitaki kuisema ni timu gani. Huko ndio kupindua meza.
Hatupindui meza ili tuwe sale sale, tunapindua meza na tunakushinda. Bwana Yesu asaidie sana. Am I talking to somebody here? Ninaongea na mtu mahali hapa. Biblia inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu. Yesu leo amekuja hekaluni. Anawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Anazipindua meza na kubadili fedha za wabadili fedha na vitu walivyokuwa navyo. Kwa nini? Hii ni nyumba ya nini? Ya sala. Kuna watu wamepangisha kwenye mwili wako. Pepo la hasira limepangisha na lina amani. Biblia inasema pepo amtokapo mtu huenda katika mahali pasipo na maji. Alafu atakaa kule, akiona nyumba yake imesafishwa anarudi. Kwa hiyo wewe unashindwa kuwa nyumba ya sala, unakuwa nyumba ya pepo. Unashangaa kwamba una nyumba ya tamaa tu. Yaani ukiona mdada amepita, ukiona mme wa mtu amepita, unamtamani kwa sababu kuna pepo limepangisha ndani yako. Yesu leo amekuja kupindua meza. Leo Yesu amekuja kuwatimua hao waliopangisha mwili wako, waliopangisha ufahamu wako. Najua hata leo hayo mahubiri kuna watu wanayachukia kwa sababu siongei na mtu, naongea na roho. Kuna spirit inaongea nazo. Ukiona zinakutia hasira ujue kuna spirit iko ndani yako ndio inakutia hasira na nimekuja kuishughulikia. Am I talking to somebody? Yesu akapindua meza. Akapindua na akasema imeandikwa nyumba hii itaitwa nyumba ya nini? Nataka nikwambie wewe ni nyumba ya sala. Ni nyumba ya sala. Mapepo hayawezi kupangisha ndani yako. Kiburi hakiwezi kupangisha ndani yako. Hasira haiwezi kupangisha ndani yako. Uasherati haiwezi kupangisha ndani yako. Kila cha giza hakiwezi kupangisha ndani yako. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Wewe ni nyumba ya Mungu. Nasema ni Biblia inasema yote aaminie maandiko hayo, mimi na Baba tutakuja na kufanya makao ndani yake. Tutafanya hiyo nyumba yake na nyumba yetu na tutakuja kukaa. Sasa ukiona kitu ambacho sio cha kimungu kinakuvamia, njia pekee ni kuingia kwenye maombi. Because that is not your portion. Ngoja nikwambie, ulichekea mbweha wadogo wadogo katika maisha yako na wameharibu shamba la mizabibu. Wengine mlipandwa kuwa mzabibu mwema, mmegeuzwa kuwa mzabibu mwitu. Na ukijiangalia maisha yako ya nyuma na sasa hivi tofauti. Mbona sikuwaga hivi? Mbona nilivyokuaga kule nyumbani ilikuwa hivi? Mbona baada ya kufika chuo kuna kitu kimebadilika ndani yangu? Kwa sababu kuna adui alikuja akapanda magugu ulipolala. It's only prayer can uproot it. Ni maombi tu. Hauwezi kwenda kwa mtaalamu wa saikolojia akusaidie issue ambayo inahitaji maombi. Haiwezekani. Haiwezekani. Sijui kama naongea na mtu mmoja hapa. Kwa hiyo nimekwambia kwamba maombi yanaharibu uvamizi wa adui ndani ya kanisa. Maombi yanabadilisha historia. Samueli wa kwanza sura ya kwanza utasoma habari za mwanamke mmoja anaitwa Ana. Alienda katika ile nyumba, katika Shilo. Ile ilikuwa ni nyumba ya Mungu. Akaomba. Biblia inasema siku moja alimimina moyo wake kwa nini? Kwa Bwana. Na ile siku ilikuwa historia yake imebadilishwa. Kwa hiyo maombi yanaweza kubadili. Tusiakatie tamaa. Maombi yanaruhusu mapenzi ya Mungu na kuyazuia mapenzi ya adui katikati yetu. Yanaruhusu mapenzi ya Mungu na kuyazuia mapenzi ya adui katikati yetu. Lakini maombi yanaamua mapenzi ya kwetu sisi ambao ni sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kuna Mungu anaweza kusema yatendeke, kuna mambo ambayo tunaweza tukayazuia shetani asiyafanye, lakini kuna mambo ambayo sisi wenyewe tunaamua ya kwamba sasa tunataka kitokee kitu fulani kwa utukufu wa Mungu na kinatokea. Only prayer can do that. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Alikula sima na ugali kama sisi. Elia alienda chooni kama unavyoenda. Lakini Elia aliomba na mvua ikunyesha miaka 3.5. Na aliomba tena na mvua ikanyesha. Na akamwambia mfalme, isipokuwa kwa neno langu mvua itanyesha. Maombi yanachochea nguvu ya maneno ya matamko. Sababu you can't pray hata ukiwa darasani kuna kipindi unatamka mambo yanatokea because God can honor intercessors. Mungu anawaheshimu waombaji. Anawaheshimu waombaji. Yakobo 5:16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa nini? Akiomba kwa bidii. Akiomba kwa bidii. Ombeaneni ninyi kwa ninyi. Ninyi kwa ninyi. Leo tutaenda kuombeana sisi kwa sisi pia. You pray. You pray. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria sura ya 12 mstari wa 10. Zekaria sura ya 2. Kwa hiyo this kind of service, aina hii ya ibada hivi sasa hivi tunavyoenda kuomba inasababisha watu wapokee roho ya neema na maombi.
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wengine wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Nami nitawamwagia watu wa Ng'ong'ona, watu wa Dodoma, watu wa utimilifu wa Kristo. Nitawamwagia watu wa nyumba hii roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea. Kwa ajili gani huoni thamani ya wokovu ambao Kristo Yesu amekupa? Kwa sababu huna roho ya maombi na neema. Kuna kipindi ukiwa na roho ya maombi na neema, ukiomba unaweza kabisa ukapata sense ya kuwa kumbe ule msalaba ulikuwa sio kitu cha kuchezea. Na huwezi kuchezea msalaba tena, huwezi kuchezea wokovu tena, utaanza kuujali wokovu. Biblia inasema hawa watu walivyomwagiwa roho ya neema na kuomba, hawa watu Biblia inasema wakamtazama yeye ambaye walimchoma, nao wakamwombolezea kama vile mtu amwombolezea mwanae wa pekee. Nao wataona utungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Roho ya maombi na kuomba ikija ndani yako, ya neema na kuomba, utakuwa na utungu kwa ajili ya wengine. Hautakuwa mtu wa kwanza kuhukumu, lakini utakuwa mtu wa kwanza kuwabeba watu kwenye maombi, na utafurahia mageuzi yao katika maisha yao. Yuko ndugu yako, shangazi yako, unatamani kuokoka, aokoke, lakini hawezi kuokoka kwa sababu unatamani, ataokoka kwa sababu umemwombea. Yuko baba yako, unasema natamani baba aache pombe, amtumikie Mungu, azeeke vizuri, siku moja nionane naye paradiso, ili ule wimbo ninaimba siku ya msiba, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandari. Utakuwa na maana. Sio naenda kumsindikiza mtu unajua huyu anaenda jehanamu tu, maana hakumpokea Kristo, aliziacha njia zake. Hata kama mhubiri asimame aseme mwendo ameumaliza, imani ameilinda, hata kama waje viongozi wa kutoa nasaha na risala na kumwelezea marehemu, hatuwezi kubadilisha kitu. Baada ya kifo ni hukumu. Tuna uwezo wa kuyageuza maisha ya watu sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Na ndio maana Yesu walipokuja makahaba kwake aliwapokea. Kuna mwanamke mmoja alikuwa na mapepo mengi sana, lakini huyo mwanamke ndio aliyemuona Yesu alipofufuka. Watumishi wa Mungu wote hawakumuona Yesu. Aliyesamehewa vingi atapenda zaidi, atapenda zaidi. Tusiwakatie watu tamaa, wala usijikatie tamaa. Iko neema inapatikana katika maombi. Tukiomba kwa bidii, maombi yatasikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tukimwomba Mungu dua tu angesi, lakini twajikosesha la twajitweka kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia. Una dhiki na maonjo, una dhiki na maonjo, una mashaka pia. Leo sijajua umekuja na mashaka gani, lakini kwa maombi haifai kufa moyo. Dua yako atasikia. Dua kweli hakuna mwingine mwema. Kaa katika roho, na roho ya neema na maombi itakushukia. Wakutuhurumia.
Tu dhaifu sisi. Bwana anajua wewe ni dhaifu, anakujua ni dhaifu. Maombi yasikia. Kuna watu hamna nguvu ya kuendelea. Je, unayo hata nguvu? Je, unayo? Umechoka na hauwezi kuendelea tena, huwezi. Huwezi kuendelea. Ujapodharauliwa. Kuna watu mnadharauliwa na ndugu zenu na jamaa zenu. Ujaporushwa pia. Watu wangekudharau. Wapendao dunia. Bwana hukuambata mikononi mwake leo. Kirabahaya daba sheta kapalia. Dua atasikia. Watu wangekudharau. Wapendao dunia. Hukuambata mikononi mwake. Kweli dua yako atasikia mama, atasikia leo. Hey, one more time. Kweli watu wangekudharau. Wapendao dunia, wapendao uchawi, wapendao uganga wanakudharau. Bwana hukuambata mikononi, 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 mikononi mwake. Bwana dua atasikia. Kweli lakini twajikosesha. Twajitweka vibaya. Umeyakatia maombi kwa muda mrefu tamaa. Kwamba tulimwomba Mungu ya kuwa Mungu hawezi kukusikia tena. Dua angesikia. Lakini hakuna mwingine, hakuna mwingine mwema. Kuna Bwana ni mwema, atayasikia maombi yako. Wakunihurumia. Bwana anaujua udhaifu wako, anakujua ni dhaifu. Na ndio maana amekupa Roho Mtakatifu wa kusaidia udhaifu wako. Maombi asikia, asikia. Sasa fungua kinywa chako na nena mbele za Mungu kwa mara nyingine. Mwambie Bwana, hiyo roho ya neema na maombi ishuke juu yangu. Open up your mouth. Open up your mouth. Pray, pray, pray. Unapofungua kinywa chako na kuanza kuomba, ndipo neema inashuka. Roho ya maombi inachochea Nataka kuona watu wanaomba, sitaki kuona watu wanaokaa tu.
hiyo roho ya maombi. Rikota parabayeta ramasete poria riamani solita. Achilia tena Bwana hiyo neema ya maombi, hiyo neema ya maombi, hiyo neema ya maombi.
Omba mwanamke, omba kijana.
Karabaseketepo rikapapapapapa rikoposetepa rikapapapapapa rekesetepokaria riamanioseteria riamalete pariamana riamarizo deria oh Rabasekete ribababababababa rekete poria mana.
Fungua kinywa chako, omba. Sarabababadi. Rekatakapa. Shanama.
Oh, achilia tena Bwana hiyo neema, hiyo neema ya maombi.
Ratekepe. Roho ya maombi ikupae. Omba, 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 omba.
Oh, rabasekete rababababababababa rikosete pakaria rimamamamamamama rakapalete poria limasete pokote rababababababa rekemasete paya rimalete pakuya liamaligodaba yamaligolima yamaligoletapo lekopamenigaya liamalesetepa rapapapapa rababababa
Pray, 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 pray. Sharabababadiama. Eramamamamada. Sherabadiamada. Eramamama. Omba, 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 omba. Jimimine mbele za Bwana. Kama Ana alivyomimina moyo wake, mimina huyo moyo kwa Bwana. Mimina, mimina, mimina. Pray, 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 pray.
Rabababababababa shetereba sakataya riamali sorita ria paradio sheteporia mana.
Sharababa. Ratekepelia. Sana mama mama.
Ninaita tena hiyo neema ya maombi ndani ya mtu mmoja, ndani ya mtu mmoja.
Ratekepe. Sarabababadia. Ratakapali.
Rakaliso peria arabababababa oria masikofa sateredeka rababababababa rakatalia rakapasete rikopopopo rapapapapa eramaseteke rekotapalia maya riemonikada eralisote rikaparadera rimanani doria rikabereso rikapapapapa rikopopoposete rikababababa rekesete pokaria rikababababa rekesete poko rekete pakapapa ribababababa rekese pokopo rekatapakaria riamaritoria.
Saralia. Pray, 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 pray. Fungua kinywa chako, omba. Omba, omba. Unapofungua kinywa chako kuomba ndivyo Bwana anapofungua kinywa chako. Pray. Sana. Pray, pray, pray.
Hiyo neema, neema hiyo ya maombi riamaliko peria lera mama mama mama
Omba, omba, pokea neema, pokea neema ya maombi. Pokea neema ya maombi. Pray, pray, pray.
arabasekete rapapapapapa rekesete paya rikoteletima rikapoletemaya rikotelelema likoteletula likamalesete likamataludea limaseletekaya rapudedere rabaseteko rapapapapapa rekeletebaya likopasekote rabababababa rekababababa rabasekete rebababababa rakaporia rikopasekete rababababa rikopaletete la paraguderia rimamamamama rikopalikodea la bosetebaya la bosetekebo rabababababa rakapapapapa rekesetepo rikapapapapa rekesetepai riamanitaria riamani kotapo riamane sapa ramadisete riamarabaya.
Shara mama mama de. Pray, pray, pray. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Usikubali kutoka mahali hapo hujapokea roho ya maombi.
Oh, hiyo neema achilia tena, achilia tena arapuria rabasete rapapapapa rapapapapa shete papapapa rabababababa
Usikubali kutoka kwenye ibada hujapokea neema ya kuomba. Neema ya kuomba inaachiliwa kwako. Pray, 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 pray. Hao watoto hauwezi kuwaokoa kwa kuwasema. Hao ndugu zako hawatabadilisha kwa kuwasema, isipokuwa kwa kuombea.
shatapuria ramamamamamama rapasekete rababababa shantarabakuria rikosetepo rikapapapa riamani sokata riamani taruka riamalezikana riamani amasiko riamali sapari.
Pray, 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 pray. Huyo mwanamke hawezi kubadilika usipomwombea. Huyo kijana hawezi kubadilika usipoomba.
Achilia hiyo roho Bwana, wainuke watu ambao watakutafuta, wainuke watu ambao wataomba bila kukoma. Yamali sokala yamali sode yamali bodaga la paledede la baba baba la baba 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 likote parekete rika papa papa rika popo popo rima mama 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 ramasekete rama mama mama riamalitaria karabasekete rikapasaya rikapaseta rikapasaya.
In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Yamkini uko kwenye hii ibada lakini umetekwa, umefungwa kwenye mashimo, kwenye maandaki. Yamkini yuko mtoto wako, yuko dada yako, yuko kaka yako, yuko shangazi yako. Leo tunaenda kuwatoa watu kwenye mashimo, tunaenda kuwatoa kwenye mapango. Kama ni wewe tunakutoa, kama ni dada yako tunamtoa, kama ni shangazi yako tunamtoa. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, watu hawa, watu hawa, watu hawa ni watu walioibiwa, walioibiwa.
Neno lako linasema katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, watu hawa, watu hawa, watu hawa ni watu walioibiwa, walioibiwa. Yamkini huyo mtu ni mimi, nimeibiwa hatima yangu, nimeibiwa ndoa yangu, nimeibiwa uzao wangu.
Yamkini huyo mtu ni mimi, nimeibiwa hatima yangu, nimeibiwa ndoa yangu, nimeibiwa uzao wangu.
Bwana Yesu, neno lako linasema wameibiwa na wametekwa, wamewekwa kwenye mashimo, Hakuna aokoaye, hakuna asemaye rudisha.
Bwana Yesu, neno lako linasema wameibiwa na wametekwa, wamewekwa kwenye Hakuna Hakuna asemaye rudisha.
Leo kwa jina la Yesu, tunarejesha mateka, tunarejesha mateka, tunarejesha mateka, Kila kilichoibiwa kinarejea, Ufahamu, ndoa, kibali, akili njema, maisha ya utakatifu yaliyoibiwa tunarejesha, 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 tunarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Tunarejesha mateka. Tunarejesha mateka. Tunarejesha mateka. Kinarejea. Ufahamu. Kibali. Kinarejea. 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 Tunarejea. Kinarejea. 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 Kwa jina la Yesu. Kinarejea.
Anza kurejesha vilivyoibiwa na kutekwa na adui.
Rapa Yesu.
Watu hao ni watu walioibiwa.
Malatiloka.
Kama ni wewe mwenyewe tunakuombea na unachomoka right now.
Mama, mama, mama.
Hao watu wameibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo. Baba yako amenaswa kwenye mashimo, shangazi yako amenaswa kwenye mashimo, wadogo zako wako kwenye mashimo ya pombe, mashimo ya ukahaba.
Kila kilichoibiwa kila
Hakuna anayeokoa wala anayesema rudisha. Leo waite, leo waite, leo waite, watoke mapangoni, wataje kwa majina, watoke mashimoni, wataje kwa majina, watoke kwenye mandaki.
Riko pali saluta
Shataka paliama rekateka pelia kataya manteria badia bakanamalia
la mariko palina
rekateka pelia kata. Hao watu wameibiwa, watu wa Mamona wameibiwa, wanachuo wameibiwa, wameibiwa na utandawazi, wameibiwa na TikTok, wameibiwa na pornography, wameibiwa na masturbation, wameibiwa na ukahaba na uzinzi. Leo tunawarudisha, leo tunawarudisha, tunawaita njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo wao walioibiwa, toka kwenye mashimo, toka mapangoni, walioibiwa, waliofanya misukule, wanaotajirisha wengine, tunaamuru leo mwachiliwe, leo mwachiliwe kwa jina la Yesu. Omba, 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 taja shangazi yako, taja mke wako, yamkini mke wako ameibiwa, mke wako ameibiwa, adui amemvaa, adui amemkamata. Leo omba, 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 amuru arejeshwe, ufahamu wake urejeshwe, akili yake irejeshwe, upendo wake urejeshwe. Pe, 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 pe.
Rabasekete, kila kilichoibiwa tunakirejesha, tunakirejesha.
Sanamalia, Rabadia Kanamalia. Vijana walioibiwa warejee katika jina la Yesu. Waombaji walioibiwa warejeshwe katika jina la Yesu. Wamama walioibiwa warejeshwe kwa jina la Yesu. Washirika walioibiwa na dunia warejeshwe kwa jina la Yesu. Leo tunawarejesha, leo tunawarejesha akili zao, tunawaita njoo, njoo, njoo.
Rekababababa,
Aliyekamatwa kwenye mashimo, aliyekamatwa kwenye maandaki mapango, aliyefungwa kwenye kilinge cha mganga wa kienyeji, aliyefungwa kwenye ziwa Victoria, aliyefungwa kwenye bahari ya
ribabababa, rekapapa, rikabababa, ena marika, yamani sakata, reko palita, sana mama mama,
Kanamalia rapapapasataka rekatakapelia. Njia zako hazitapindishwa, hazitapindishwa. Waliopindisha njia zako wanakamatwa, na njia zako zilizopinda zinanyooka, zinanyooka kwa maombi yako zinanyooka. Omba, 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 nyosha hizo njia zilizopindishwa na mizimu, zilizopindishwa na tabia mbaya, zilizopindishwa na adui, hizo njia zako zilizopindishwa. Mume wako alikuwa mzuri sana lakini adui amempindisha. Huyo binti alikuwa mzuri sana lakini adui alipindisha. Biashara yako ilitakiwa iwe na faida sana lakini adui ameipindisha. Kuna watu destiny helper wa maisha yako adui amewapindisha, amewaweka mbali na maisha yako. Fungua kinywa chako, omba, omba, omba. Njia zangu zilizopinda zikanyoke, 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 zikanyoke. Rapapapasatakapa. Biblia inasema alikuwepo aliyekuwepo kwa ajili ya kuzipotoa njia za Bwana, kwa ajili ya kuzipotoa njia za Bwana. Omba, omba, omba. Njia zangu hazitapotoka, njia zangu hazitapotoka, njia za kuelekea kwenye hatima hazitapotoka, njia za kuelekea kwenye ndoa yangu hazitapotoka, njia za kuelekea kwenye biashara yangu iliyokuwa haitapotoka, njia ya kuelekea kwenye ukuu wangu, utumishi wangu hazitapindishwa. Keda masia takapa ratakapalia. Mwanamke mmoja aombe, mwanamume mmoja aombe, kijana aombe ili njia zake zisipindishwe. Ni kweli umesoma, adui anakupindishia njia, akakupindishia njia. Pasatakapalia rakatakapelia kataya azeledia sianamalia. Omba, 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 omba. Watu wamekuzalau wapendao dunia, wanasema yuko wapi Mungu wako? Wanasema mbona hatuoni chochote? Wapendao dunia wamekuzalau, mama zako wamekuzalau, dada zako hawana Yesu lakini wana mafanikio, wanasema Yesu wako yuko wapi? Lakini leo dua yako atasikia. Pray, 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 pray. Satakapalia kataya nama esanamalia. Omba, omba. Yesu alisema Baba nitukuze mimi ili na mimi nikutukuze. Baba leo akutukuze ili uweze kumtukuza. Rapapapasataka keramasiakata ratakapa rakatakape isatakapa. Biblia inasema walipoomba nyumba ile ilijazwa na nguvu za Mungu, ilitikiswa. Omba hadi hapa mahali pageuzwe, pageuzwe, pawe nyumba ya sala. Wewe mwenyewe uwe nyumba ya sala. Pray, pray, pray. Satakapaleama aselebebebediasianamalia rakatakapasetekepe isanamalia kataya. Tumechoka kuonewa na mkuu wa anga ya Dodoma. Leo tunaenda juu ya anga hili. Sisi ndo tunaimiliki anga ya Dodoma leo. Tunakaa sisi ndio wakuu wa anga wa chuo cha Yudomu. Hadabasia kataya rapapapasatakapa. Tunapindua ufalme wa giza, tunapindua ufalme wa giza kwenye anga la Dodoma, kwenye ardhi ya Dodoma, kwenye anga la Yudomu, kwenye ardhi ya Yudomu. Tunapindua huo ufalme wa giza unaosema hautafanikiwa kwenye biashara, unaosema hautatoboa. Pindua, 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 pindua. Waliopindua ulimwengu wamefika ng'ong'ona leo, wamefika na ng'ong'ona leo. Ratakapalia. Ni kweli binti ni mrembo, lakini shetani amekufunika, amekufunika roho ya kukataliwa. Huyo shetani iwe leo, urejeshewe sura yako, vifuniko vya adui leo vitoke juu yako. Eramasiakata ratakapaliama aseleriamalia ratakapalia repepepesatakapa ratakapa sakatakapa esanamalia rapasiakata remasiakata rabadiakanamalia rapapapasatakapa rekatakapelia. Ninataka vijana wote wa kiume na wanaume wote nendeni kule nyuma. Wanaume wote nendeni kule nyuma, kashikane mikono. Mabinti na wanawake wote njooni hapa mbele. Mkija hapa mbele mnaomba, mnaomba. Vijana na wanaume wote kule nyuma, shikaneni mikono, shikaneni mikono, shikaneni mikono na mtangaze shetani hatatuzuia, hatatuzuia. Maisha yetu hatazuiliwa, hatazuiliwa, hatazuiliwa. Ombeni, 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 ombeni katika eneo lenu kama mabinti. Vita ya wamama wanayejua ni wamama, vita ya wanaume wanayejua ni wanaume. Wanaume ni watafutaji, lakini wamepigwa kwenye uchumi. Wanawake wamepigwa kwenye mioyo yao, wamepigwa kwenye Ombeni, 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 kila mmoja mmoja aombe. Wanaume jiombeni Lakini shetani amegeuza leo mambo. Mmekuwa sio vichwa tena, mmekuwa ni mikia. Mnatafuta pesa isikiki. Ombeni, ombeni. Open up your mouth and pray. Nataka nione watu wanaomba, wanawake waombolezaji, mabinti waombolezaji, wanaojua kuomba. Hedi ya basata, acheni tena kusengenyana. Mnamsema yule binti, mnamsema yule mama. Hapana, muombe, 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 muombe. Amekata tamaa, anahitaji maombi yako. Amevunjika moyo, anahitaji maombi yako. Usifurahi juu yangu wewe adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Jua kwa maombi yako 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 huyo mwanaume atakuwa mwanaume kweli, huyo mwanamke atakuwa mwanamke kweli. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Ninatoa dakika 5 za kuomba. Atakapa rakatakapeli akataya seleria. Omba, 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 omba. Eramasiakata ratakapalia. Roho ya usengenyaji leo inakufa. Roho ya umbea leo inakufa. Roho ya maombi inazaliwa. Roho ya maombi inazaliwa. Roho ya upendo wa kuombeana, kubebeana mizigo. Sanama re ah! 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 Hedabasianama ratakapa hesatakapa heriamasia. Hiyo biashara ya huyo mwanaume haitakufa tena, haitakufa tena, haitakufa. Adui anataka muondoe ng'ong'ona, anataka kumfilisi, hataondoka. Kwa maombi yako atasimama tena. Au vijana watapata kazi, au vijana watapata kazi, au vijana watapata kazi tukiombea. Mabinti watapata biashara za halali, hawatajiuza, hawatadanga, hawatadhulumiwa kihisia tukiombea. Pe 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 pe. Eramasia takapa ratakapayamaya hesatakapa rakatakapa hesanama reka hesata rimasatakapa. Omba, omba. Ninasikia Bwana anapendezwa na maombi yako, anataka uombe zaidi. Omba, omba. Mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana, usikae kimya. Ratekepe inamasiata rapapapasatakapa rekatekape iriamasata. Uwe nyumba ya sala, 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 uwe nyumba ya sala. Pokea neema hina rekata isatakapa riamasiakata hariamasata. Zile fursa mwanaume, uone hizo fursa, macho yako yafunguke, uone hizo fursa za uchumi, uone hizo fursa za uchumi. Roho ya uoga, roho ya mashaka tunaiondoa kwa wanaume, tunaiondoa kwa wanaume wa hili kanisa. Wanaume wa hili kanisa watamiliki, hawatamilikiwa, watatawala, hawatatawaliwa, watatiisha, hawatatishwa. Wanawake wa hili kanisa watakuwa